Mwanasiasa mkongwe na waziri wa kwanza mwanamke wa zamani wa elimu Thabita Siwale amefariki dunia jana usiku akiwa na umri wa miaka 86. Msiba uko nyumbani kwake Mikocheni. Bi Thabita Ijumba Mwambenja, mke wa marehemu Mzee Siwale, alizaliwa mkoani Mbeya mwaka 1939 kwenye ukoo wa Mwambenja na damu yake inasemekana kuwa na mahusiano ya karibu na ukoo wa Chifu Mwakatumbula. Kutokana na kuolewa na kuwa mke wa Mzee Siwale, amekuja kujulikana sana kwa jina la Mama Siwale, na alianza kupenda siasa akiwa mtoto kabla ya uhuru wa Tanganyika, akijipenyeza katika mikutano ya TANU kusikia yanayozungumzwa, ingawa baba yake alikuwa akimkataza kujihusisha na siasa na kumtaka asome kwanza, lakini yeye hakuacha siasa.
Shoga yangu we, mambo yamejipa. Wewe endelea na ubishi wako hapo. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imeshatoa ruzuku ya kulipia asilimia kubwa ya mitungi hiyo. Sisi tunachangia kidogo tu. Wewe unadhani ningepata mimi mtungi kwa pesa ile? Haya, ona mambo. Hilo, hilo, hilo.
Lishawaka.
Limewaka ndio, unacheza na gesi.
Basi nipeleke na mimi nikachukue shoga yangu.
Haya maharage nusu saa nyingi yameiva faster tu.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.